Leo ninamshukuru Mungu kwa sababu ninaamini atatujalia tena neema ya kujifundisha kitu kikubwa kitakachotusaidia kwenye mapito ya maisha tulionayo, na hasa juu ya tafsiri ya maisha. Na hasa juu ya tafsiri ya maisha. Maisha ambayo kiukweli kila mwanadamu ana tafsiri yake. Mwingine anatafsiri maisha kama nafasi ya yeye kuweza kufanya mambo makubwa ya kutukuzwa duniani. Mwingine anatafsiri ajenge majumba, anatafsiri awe na cheo kikubwa, anatafsiri awe na watoto wengi. Mwingine anatafsiri kila mahali duniani afahamike. Na ndio watu wameweka misemo mingi ikiweko kuacha legacy, yani kuacha utambulisho duniani. Zote hizo ni miongoni mwa tafsiri zilizoko ndani ya maisha ambayo wanadamu wanaishi ndani ya muda mfupi wa miaka 60, 70, mtu akiishi sana miaka 100. Kwa ndani ya muda mfupi huu wa masumbufu, watu wengi wana tafsiri nyingi za maisha, na plani yao ya maisha inaishia hapa duniani, wakati si tafsiri sahihi kwa jinsi ambavyo Biblia imeongea. Ukisoma habari za kitabu cha Mhubiri, Mzee Suleiman katika roho ya hekima na wingi wa hekima alijaribu kueleza baadhi ya vitu vichache. Yeye alichosema, alisema ni ubatili mtupu. Tena mwanadamu amepewa taabu katika masumbufu ya maisha yake ndani ya muda mfupi aliyopewa, michosho pamoja na kila namna ya vitu ambavyo viko ndani ya maisha yake ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Zile zilikuwa ni hekima kwa ufupi za Suleiman za kujaribu kutoa tafsiri ya maisha, ambayo iliendelea kutolewa hiyo tafsiri ya maisha na Yesu pia na mitume pia na hata sisi tulioko leo. Katika kila tunalofanya tunajaribu kutafuta tafsiri ya maisha, na kila mhubiri, kila dini, kila dhehebu wanajaribu kuwasaidia wanadamu ili wapate tafsiri ya maisha, wakiwa wameweka msikiti au wameweka jumba la kuabudu Mungu Buddha, wakiwa wameweka kanisa, wakiwa wameweka kijumba cha kiganga. Wanadamu kwa sera zote na kwa namna tofauti tofauti wanajaribu kumletea mwanadamu tafsiri ya maisha. Na kwa sura hiyo, tafsiri ya maisha sio kitu rahisi sana, kwa sababu tafsiri ya maisha itakuja kujulikana ya kwamba ulifanikiwa kujua tafsiri ya maisha. Sasa hivi tukiwa katika maisha haya kabla ya hukumu ile, baada ya kufa tu, ni rahisi mwanadamu akajua tafsiri ya maisha, ya kwamba alifanikiwa kujua maisha ni nini na imebanwa kwenye kile ambacho alifanya duniani. Kama kilimpendeza Mungu, kilifanya maisha yake asiwe sifuri, hapo ndipo mtu atajua ana tafsiri ya maisha iliyokuwa sawa. Lakini si rahisi, kwa sababu maelfu ya watu wataangamia na wengi watalia. Duniani walipata heshima kwa sababu walijua tafsiri ya maisha iko kwenye maisha ya heshima. Walijenga majumba kwa sababu waliamini hivyo. Walisafiri kila nchi na kuweka makampuni yao kila mahali kwa sababu walijua tafsiri ya maisha ndio hiyo. Wengine walioa wake wengi, waliacha watoto wengi duniani, wakajua jina lao halitafutika duniani.
Wengine walikuwa tu mashuhuri kwa namna tofauti tofauti, lakini watu watalia, kwa sababu Biblia inachosema watu watalia na kusaga meno. Hicho ndio ambacho Biblia inasema. Baada ya kuwa mtu alikosea kufanya kile ambacho kingempa uzima wa milele, mwanadamu ataishi kwenye maisha ya mateso ya milele. Na tafsiri yoyote ambayo alikuwa nayo before itafutika, itafutika, itafutika na itakuwa ni kilio tu na msiba usioisha. Sasa leo na sisi tujaribu, na ninaamini hii ndio tafsiri pekee ya kweli ya maisha. Maisha ambayo yalianza na plani A ya Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa maisha ambayo yalianza kwa namna ambayo ni ajabu sana ya wanadamu, hatuongelee viumbe vingine, kwa sababu mstari wa pili unaonyesha kwamba dunia hii tunayoishi ilianza katika fumbo la utata. Dunia ilikuwa giza, tena kulikuwa kuna utupu. Ni lugha ngumu ukichanganya na neno ukiwa, inaonyesha kwamba kwenye dunia hii tunaoishi kuna matukio ambayo yalikuweko. Hasira ya Mungu inaonyesha kabisa kwamba ilipita mahali fulani ikaacha ukiwa. Hasira ya Mungu inaonyesha ilipita mahali fulani ikaacha ukiwa. Dunia ilikuwa inakaliwa na vitu vipendwa ambayo yenyewe ilikuwa inavifurahia, yenyewe ilikuwa inavipenda, yenyewe ilikuwa ina urafiki navyo, vikaondoka. Hasira ya Mungu na matukio ya Mungu yanayoonyesha swala la giza na maji ni sura ya mapigo yaliyopiga dunia. Dunia ikaondokewa kile kitu kipendwa chake, marafiki zake waliokuwa wanaikalia na kuitunza, dunia ikabakiwa na ukiwa. Sasa katikati ya ukiwa ambao dunia ilikuwa nao, ndipo plani A ya maisha ya mwanadamu wa leo ilianza. Plani A ya maisha ya mwanadamu wa leo ilianza. Na kilichofanyika, Roho Mtakatifu alishuka akakaa juu ya vilindi vya maji. Alivyokaa juu ya vilindi vya maji, kitu cha kwanza kabisa Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu anarudisha taswira mpya kutoka kwenye ukiwa, kutoka kwenye uharibifu, kutoka kwenye matokeo ya hasira yake. Mungu Roho Mtakatifu akafunika juu ya nchi. Mungu akaanza kuirekebisha dunia upya. Na katika kuirekebisha dunia, alivyomaliza kufanya kila ambacho alikitamka mpaka ile siku ya tano. Sawa sawa, eh? Siku ya tano ambayo utaona kuanzia mstari wa 20, Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambacho maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya bahari ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Baada ya siku ya tano, Mungu alivyoshughulika na swala la maji, maji yalikuwa yamejaa juu ya uso wa dunia. Utaona kabla ya hapo Mungu aliyatenga maji yaliyoko juu na maji yaliyoko chini. Hapa likakaa anga kwenye plani A ya Mungu hiyo. Lilipokaa anga, baadaye huku chini akashughulika na yale maji, Akaiambia yakusanyike. Yalipokusanyika, ndani ya yale maji akaumba viumbe ambavyo viko, na akavibariki vizaane na viongezeke. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Hii ni ndani ya plani A ya uumbaji wa Mungu. Sasa kuanzia mstari wa 24, Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ndani ya plani A, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Hii ni ndani ya plani A ya Mungu. Alivyoumba vyote, akaenda kwenye kipengele cha kumuumba mtu. Kwa tunavyoongelea maisha ambayo Mungu aliyaumba na ni maisha ya mwanadamu kwa upana wake, yalianza na plani hii ambayo ni plani A iliyotokea kwenye uharibifu. Mungu akarekebisha, akaviweka vitu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano na ya sita. Ndipo kuna plani hii ya kumfanya mtu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, mstari wa 27, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamume aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hii ni plani ya kwanza ya Mungu duniani. Kwenye plani hii ilikuwa mwanadamu aje kutawala kile Mungu anachomiliki, aje kuongoza kile Mungu alichoumba, aje kukisimamia kile Mungu alichokitengeneza. Hii ndio ilikuwa plani ya kwanza. Ndani ya hii plani ya Mungu, plani A au plani A, hakukuwa na mauti ndani yake, wala hakukuwa na mpango wa wanadamu kufa ndani yake, wala haikuwako hasira ya Mungu juu ya kuangamiza wanadamu, isipokuwa kulikuwa kuna sura ya Mungu ya upendo ya kuwafanya wanadamu waishi mahali pazuri. Sawa sawa, eh? Twende mstari sura ya pili. Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Ile nani mwanadamu atawale, avisimamie vyote ambavyo Mungu ameviweka. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akafanya kazi, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, au aliyoumba na kuifanya. Sasa ukiendelea kusoma chini, Biblia inasema, kwa sababu tunapita kwenye maandiko taratibu ili tupate tafsiri ya maisha. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche. Kwa ni mstari wa 5, wa kondeni bado, wala mboga wa kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima nchi au ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ardhi, akampulizia puani pumzi na uhai ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Eden kuilisha au kuitilia bustani maji.
Na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la mto wa kwanza, wa pili na watatu anaelezea hapo. Sasa kitu kikubwa ndani ya hii plani A ya uumbaji wa Mungu, Mungu alitengeneza bustani ya Eden. Ndani ya eneo linaloitwa Eden alitengeneza bustani kwenye ile eneo linaloitwa Eden, ambalo ni eneo ambalo sasa hivi halijulikani liko wapi, na hata dalili zake si rahisi, wala hakuna mtafiti wala hakuna mtu ambaye alienda rohoni hata akaona mafunuo. Ni eneo ambalo lilikuwepo duniani linaitwa Edeni. Ndani ya Edeni Mungu akaweka bustani. Sasa kuna vitu vya kujifunza ndani ya plani A. Mungu alitengeneza maisha ya mwanadamu akakamilisha, yawe yenye amani, yawe yenye starehe, yawe yenye ya kudumu, yawe ya utulivu, yawe ya mafanikio, yawe ya furaha. Ndiyo sababu Edeni ni bustani ambayo hakuna mahali duniani inaweza ikatengenezwa, haipo. Watu wamejaribu kutengeneza bustani za kila namna ya uzuri na gharama. Wengine wamejenga mpaka nyumba sehemu za bahari, wametafuta visiwa vidogo wakatengeneza garden za nzuri za kuvutia kwa pesa nyingi na mabilioni ya dola, lakini bado haiwezi ikawa hata chembe ya Edeni. Hii ilikuwa ni sehemu nzuri ya amani, ya utulivu, ya pekee, ambayo ni kwenye plani A ya maisha ya mwanadamu. Lakini ukiendelea kusoma kutokana na muda, ndani ya ile bustani Mungu aliweka mti wa uzima. Kwa nini aliweka mti wa uzima? Na ukiangalia kwenye maelezo, ule mti haukukataliwa watu kula. Watu walikula matunda yote yaliyokuwa ndani ya bustani ya Edeni, lakini na ule mti pia walitakiwa kula, kwa sababu ni mti ambao ungewatia uzima. Wasingekuwa dhaifu, wasingeugua, wasingekuwa wenye mateso, wasingekuwa wenye kufadhaika. Kila chochote ambacho kiko kwenye sura ya maisha haya mengine tulionayo leo kiliwekwa ndani ya bustani ya Edeni, mahali ambako watu waliwekwa kuishi. Lakini kulikuwa kuna mti ule mwingine ambao ulikuwa na ujuzi wa mema na mabaya. Wanadamu hawakutakiwa kuula, wakaula. Na kiukweli na maelezo ya Biblia yanavyosema kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, mahali fulani Biblia inasema atendaye dhambi ametenda uasi. Ni neno ambalo linatuletea tafsiri kubwa sana juu ya tukio la wao kula lile tunda ndani ya bustani. Walichokifanya wanadamu kilikuwa ni kumwasi Mungu, kilikuwa ni kumkataa Mungu, kilikuwa ni kuchagua mfumo mwingine wa maisha. Yaani kwa mfano leo hii ni sawasawa na mtu kutengeneza nchi ndani ya nchi, kuamua kuwa rais na kujitangaza kuwa rais chini ya rais, au kuamua kujitangaza kuwa mfalme wakati kuna mfalme mwingine ndani yake. Kwa ile rebellion au ule uasi, usaliti ulifanya ufunguliwe ukurasa mwingine wa maisha. Sasa sikiliza, tuko kwenye tafsiri ya maisha. Baada ya mwanadamu kutenda makosa, kitu cha kwanza kilichotokea, Biblia inasema, ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 18 au tuanzie mstari wa 17, utaona kitu ambacho kinatokea hapo. Biblia inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa ulisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi. Kwa rasmi, kitu cha kwanza hapa, laana iliingia ikaifunika nchi.
Ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, taswira ya maisha ya utulivu iliondoka, yakaanza maisha ambayo duniani sio mahali pa amani tena. Ndio maisha yaliyoanza. Kitu cha tatu, kufa na mwanadamu kurudia mavumbi ilifunuliwa na ikaanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa taswira na plani ya kwanza ya Mungu ikafungwa. Ilichukua miaka mingapi au miaka milioni ngapi hatujui, lakini katikati ya miaka hiyo ambao wanadamu waliishi kwenye sura ya kwanza na plani A ya kwanza, wakafanya makosa, plani B ikafunguliwa na ukurasa mwingine wa maisha ukaanza. Ulivyoanza, taswira yake ya maisha ikawa ni hiyo. Sasa sikiliza, ukienda ukasoma mstari wa 22, Bwana Mungu, tunaona kitu cha nne kilichotokea kwenye taswira mpya ya maisha. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala, akaishi milele. Akaishi milele. Kwa kusudi tuliongelea hiki kitu, kusudi la huu mti wa uzima ulikuwa ni kumfanya mwanadamu aishi milele. Baada ya kuwa mwanadamu amekosea, maandiko yanaeleza alivaa vazi jipya ambalo hakustahili aishi milele, alistahili kufa. Kwa hiyo Mungu akaagiza na kuambia malaika na kuambia waliokuwa kwenye kabineti yake kwenye ufalme wake mbinguni kwamba huyu mtu sasa hatakiwi kuwekwa hapa tena, anatakiwa aondoshwe. Huku anakopelekwa ni wapi? Kumbuka huku alikokuwa kwenye plan A palikuwa pana maisha ya utulivu, ya amani, ya bila stress, kila kitu alipewa. Huku anakopelekwa ni wapi? Ndiko ambako nchi imelaniwa, ndiko ambako ardhi imelaniwa, ndiko ambako maisha yamefanywa kuwa magumu, ndani ya mfumo wa pili wa maisha. Sasa mstari wa 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko ukailinda au kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha ya kwanza yamepita, plani ya kwanza ya Mungu iliharibika. Huku walikofukuziwa wanadamu kwenye plani nyingine au kwenye mfumo mpya wa maisha, ni mahali ambako hakuna amani, ni mahali ambako hakuna utulivu, ni mahali kwenye dhiki, ni mahali ambako ukilima mahindi si rahisi yakakutoka yakakutolea mahindi. Biblia inachosema, michongoma na miiba itakuzalia. Kwa kitu kilichoko ni kwamba tunaishi kwenye ardhi tayari ambayo mchongoma hauhitaji kupandwa wala miiba haihitaji kuoteshwa. Itaota yenyewe, itazaa yenyewe. Lakini kile unacholima cha kukusaidia wewe kula, lazima utoke jasho na uteseke ndio kikutolee chakula. Ndio mfumo wa pili wa maisha ya mwanadamu. Sasa sikiliza, tuelewane, wale wanaotamani kujifunza, kwa sababu sasa hii itakusaidia upate tafsiri ya maisha ya kudumu itakayokusaidia wewe uweze kuwa salama. Ilipita miaka mingi tangu stori hiyo ya Adam, wakaja kina Kaini, kina Habili, wakaja na wengine wengi, akina Ibrahim, akina Nuhu akiweko nyuma yake. Stori inaendelea kwenye ukurasa wa maisha ya balaa.
Maisha ambayo hayana furaha. Hata ukisoma historia ya kina Ibrahim, ukisoma historia ya kina Yakobo, wanaelezea uchungu wa maisha, mateso waliopitia, huzuni walizopitia, hata kama walikuwa ni wenye ahadi ya Mungu, hata kama walikuwa waliochaguliwa, hata kama waliingia kwenye orodha ya watakaomleta Yesu Kristo, lakini maisha yalikuwa mengi ya uchungu, ya kuhama, ya kukimbia, ya kuwa na maadui, ya kuwa na vita. Akina Daudi wote wakapita huko, mpaka Malaki yakatokea mambo mengi ambayo ni mabaya mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, hatimaye Mungu akapendezwa kuupenda ulimwengu tena. Yohana 1:16. Biblia inasema, Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu sasa akaamua tena kuupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa hii ni plani ya pili iliyofunuliwa duniani. Sikiliza uongo unakopita duniani sasa. Kusudi la Yesu kuja duniani ni nini? Leo hii ukiwakuta wahubiri wanahubiri mtaani, wanahubiri mahubiri ambayo siyaoni kwenye Biblia, siyaoni. Hakuna mahali utatafuta uyaone. Stori zao hauwezi jua wamezipata wapi, huwezi jua. Unakuta mtu mtaani na spika na Biblia kubwa anawaambia watu, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu, ukija kwa Yesu utakuwa na maisha mazuri. Ukija kwa Yesu laana zile zitaisha, utaanza kufanikiwa. Ukija kwa Yesu ndoa yako sasa itakuwa na furaha na amani ya milele. Ukija kwa Yesu watoto, kila kitu kwenye familia yako itakaa sawa. Mimi sijui wanaipata wapi, sijui. Wanipe mstari. Na ruhusu mhubiri yoyote anipe mstari. We talk about Bible. Ndio maana leo ninakupitisha kwenye mstari mmoja na mwingine. Sikwambii kile ninachojua mimi, nakwambia kile ambacho Biblia inajua. Kitu cha kwanza kwenye ukurasa mpya wa maisha, Mungu alichagua tu kuupenda ulimwengu, akamtoa mwanawe wa pekee ili asipotee. Asipotee kwenye nini? Kitabu cha Petro wa pili 3:7, Biblia inasema, lakini mbingu ya sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kwa hiyo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Na nini? Na dunia ambayo wako watu watapotea ndani yake, ndani ya hii dunia ambayo tayari imeshalaniwa, ambayo tayari imeshaharibika, na kazi zake Biblia inasema ni mbovu, na pia wanadamu walioko ndani yake wasiomcha Mungu, Biblia inasema wataangamia. Kwa kusudi la Yesu kuja duniani sio ili wewe uwe na maisha mazuri duniani. Hapana. Hapana. Narudia, usimtumie Yesu kujenga nyumba.
Usiwahubirie watu injili kwamba Yesu awasaidie kujenga nyumba, Yesu awasaidie. No, Yesu huyo huyo ndio alianza kusema naye akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Huu ufalme wa Mungu ni nini? Huu ufalme wa Mungu ndio ambao akina Yohana wanapewa mafunuo. Anasema, nami nikaona mbingu mpya na nchi mpya imepambwa kama bibi harusi, ndani yake watakaa watu watakatifu, watu walioikana dunia, watu wasio na mawaa, kwa sababu huko hawataingia wachawi, walevi, wazinzi, wagomvi, walafi, kwa kila uchafu hawataingia ndani ya hiyo nchi mpya na mbingu mpya. Ndani ya hiyo nchi mpya na mbingu mpya wataingia wakamilifu, ambao huko hawatahitaji jua, huko hawatahitaji mwanga, kwa kuwa Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakuwa nuru yao na jua lao na mwangaza wao. Sasa ndani ya hiyo mbingu na nchi mpya ndiko ambako Mungu anataka watu wakimwamini Yesu wasipotee, waingie huko ambako Yesu anasema tubuni, ufalme umekaribia. Ufalme umekaribia wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusudi la Yesu kuja duniani. Sasa hapa ndo tuko kwenye kutafuta tafsiri ya maisha. Kusudi la Yesu kuja duniani ni ili wanadamu waokolewe katika yeye. Hilo ndio kusudi la yeye kuja duniani. Katika yeye wasamewe dhambi. Katika yeye wawezeshwe kuishi katika utakatifu. Katika yeye waishinde dunia hii mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio injili aliyoihubiri yeye. Hii injili ya leo wanaoitisha makongamano, mikesha, wanakodi kumbi, wanaweka conference, wanakusanya watu kwa matangazo na mabango ya kila namna, na kichwa cha mahubiri yao njoo ukombolewe ardhi. Ardhi hii huwezi ukaikomboa. Ardhi huwezi ukaikomboa. Niletee maandiko yaliyo wazi ya kwamba ardhi unaikomboa. Ilishalaniwa. Biblia inasema kazi zake ni mbovu. Biblia inasema imewekwa akiba kwa ajili ya uharibifu. Mungu hawezi akafanya kazi ya kuikomboa. Ni kipengele kidogo ambacho tunaweza tukawa nacho katika Kristo, kupigana vita alichopanda adui cha kutufanya tuwe watumwa wake kivunjike kwenye ardhi, lakini sio kukomboa ardhi. No, yaliyopandwa na mwovu yang'olewe. Biblia inasema na shoka sasa limewekwa shinani. Kila pando asilolipanda Mungu litaondolewa. Ile ni kutusaidia tushinde vita, ni kutusaidia, ni silaha, ni maandiko yaliyoko kutusaidia tuweze kufanikiwa hapa duniani kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotuweka hapa duniani wa Kristo, hii ndio injili iliyohubiriwa na mitume, ya kwamba tumeshikwa na neno moja tu, Kristo ndio nakatushika. Kwetu sisi kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Ametushikilia yeye tuikamilishe kazi, na tukishalitumikia shauri la Mungu tunatakiwa kuondoka wapi? Duniani. Kwa hiyo focus ya maisha ya mwanadamu sio kuwa na cheo. Focus ya maisha ya mwanadamu sio kupata heshima. Focus ya maisha ya mwanadamu sio kuwa maarufu. Maandiko yanachotaka ndani ya sura mpya ya maisha, focus ya maisha ya mwanadamu ni kuwa na Yesu, kuacha dhambi na kushinda ulimwengu aende mbinguni. Hiyo ndio focus ya maisha ya dunia hii. Haya mengine Biblia imeelezea kwenye kitabu cha Mhubiri ni ubatili mtupu, ambao ndio leo wanawekea makongamano, wanawekea mikesha, wanawekea kila program wanazojua kwenye ma TV ili kuwakusanya watu, vitu ambavyo Biblia imesema ni ubatili. Maana katika Mhubiri akashauri neno moja, akasema furaha ya mwanadamu Ni kula na kunywa na kutenda mema, kwa kuwa iko siku atatakiwa asimame hukumuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio injili. Hii ndio injili. Hizo zingine ni za wezi na wanyang'anyi. Wanahubiri uongo, wanawafundisha watu ubatili, wanawalisha watu makapi. Sio injili iliyoko kwenye Biblia. Ndio ile ambayo Paulo anawaambia Wakorinto, wanahubiri injili nyingine na wanamhubiri Yesu mwingine. Yesu Kristo aliyefunuliwa juu ya dunia hii alikuja aziharibu kazi za ibilisi, za kutufanyaje? Za kutufanya tuangamie na yeye, za kutufanya tuwe watenda dhambi, za kutufanya tuwe waovu, waasi. Atukamilishe ndani ya neno lake, atupe ushindi, kwa kuwa huyo huyo Yesu ndo alisema kwenye kitabu cha Yohana 14. 14. Kumradhi, Yohana 16 mstari wa 33. Biblia inasema, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu, sio ndani ya dunia. Amani ya dunia ndio hiyo, kujenga nyumba, makongamano sijui ya breakthrough, ufanikiwe uwe na pesa, ufanikiwe uwe na nyumba, ufanikiwe uwe na gari, ufanikiwe na mke mzuri, ufanikiwe uwe na watoto, sijui uende wapi, uishi maisha ya starehe na luxury. Ndio amani ya dunia. Mahali ambapo Yesu anasema nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu, ulimwenguni mnayo dhiki. Ulimwenguni mnayo dhiki. Yesu hakuja ili avunje laana za ulimwengu huu. Yesu alichokuja ni kimoja, awakomboe wanadamu kutoka kwenye ulimwengu huu. Okay. Kuna mtu anabisha, atatumia baadhi ya maandiko ambayo anajua yeye, afu ayaache haya, kwa sababu tatizo la wahubiri wengi kizazi hiki ni kuchukua yale maandiko ambayo Biblia imesema. Pia watajitafutia walimu wa kila namna, kwa sababu watakuwa wanataka mafundisho wanayotaka wenyewe, yale tu yanayowafariji, yale tu yaliyo kwa manufaa yao, yale tu yaliyo kwao kuwa na kiburi, yale tu yaliyo kwao kwa ajili ya kufanikiwa kwa kuwa na starehe na uovu wa dunia hii. Hayo ndio watakao yatafuta, na wamejitengenezea wahubiri wengi, na ni maarufu hata hapa Tanzania, na wanafanya kila namna ya program nyingi, na maelfu ya watu wanakusanyika, na hao kwa kuwa wamewapata wengi wanawakimbilia, wengi wanawakimbilia. Lakini tuangalie haya maandiko mengine ambayo wameacha, wameyapa mgongo. Haya maandiko mengine ambayo wameacha, wameyapa mgongo. Kwa sababu hii ndio injili iliyohubiriwa na Yesu Kristo. Kwa sababu ukikagua na kutafuta katika injili ya Yesu Kristo, hakudili na mafanikio ya dunia hii. Hakudili na mafanikio ya dunia hii. Mathayo 25:41. Mathayo 25:41. Tuanzie labda na mstari wa 40. Au tuanzie mstari wa 34, itakuwa nzuri zaidi. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, na alikuwa na kiu mkaninywesha, na alikuwa mgeni mkanikaribisha, na alikuwa uchi mkanivika, na alikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, na alikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulikuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Na ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujilia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele. Ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Laana kubwa, laana kubwa kwa wanadamu ni kuikosa mbingu. Hii ndio ilitakiwa watu wakusanye makongamano, wawasaidie wanadamu wasiwe wenye laana, wasiwe wenye laana, kwa kuwa na matendo ambayo yatawafanya Mungu awaite wenye laana. Hii ndio laana kubwa. Siku hiyo Mungu atawageukia waliojenga majumba, atawageukia waliokuwa maarufu, atawageukia walioenda kwenye makongamano ya kufanikiwa kanunua magari. Ataambia, tokeni kwangu ninyi mliolaniwa. Lakini wao walienda kuvunja laana wapate magari, wasijue laana kubwa inayomtafuta mwanadamu ni ya kuwa waasi, kuwa wapotevu, wenye kiburi, wamuasi Mungu, wamkosee Mungu, wawe na starehe na vitu vyote vizuri. Na hicho ndicho anachofanya shetani. Ameweka kila program, ameweka kila mfumo. Hawa manabii, hawa mitume, hawa wachungaji ambao wanasikika na wengine ni maarufu, programu nyingi wanazoziendesha ziko kwa ajili ya kuwafanya watu wapate vitu vya mwilini na si vya uzima wa milele. Wajengwe kimwili, wastawi kimwili, waonekane ni wao ni waliishi duniani na wao ni watu, wapate heshima, wasidharaulike. Na hata maombi yao ni hivyo. Waliokudharau hawatakudharau tena. Oh, nani kakwambia? Biblia inasema kama waliutendea mti mbichi hivi, watautendeaje mti mkavu? Kama walinikataa mimi, hawatawakubali nyie. Kigezo cha kwamba una Mungu, dunia haitakuelewa, dunia haitakusifu, dunia na wewe hamtafanana. Haya maisha ya kupata heshima kwenye dunia hii, kukubalika kwenye dunia hii, haimaanishi kwamba tukiwa na Yesu hatutamiliki. Tutamiliki. Na kinachofanya tumiliki ni kwa ajili ya kukamilisha kazi. Tutamiliki TV, tutamiliki madege, tutamiliki viwanja, ili tujenge makanisa, ili tuweke miradi ambayo itatufanya tuwe na fedha ya kufanya kazi ya Mungu bila upungufu, ili tuwafikie wanyenyekevu mahali waliko, kwa kuwa injili ni kwa ajili ya wanyenyekevu. Injili ni kwa ajili ya wanyenyekevu. Na mnyenyekevu ni nani? Mtu aliye tayari kutii, kushuka mpaka asiwe kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Narudia, mtu ambaye yuko tayari afanyiwe chochote, akipata katika Bwana sawa, akikosa sawa, akikubalika na watu sawa, akidharauliwa sawa, atashuka mpaka chini kwa hali yoyote, kwa mazingira yoyote, kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Injili ni kwa ajili ya wanyenyekevu, na Mungu atatubariki kwa utele ili tuwafikie wanyenyekevu, sio wenye kiburi, sio wachafu, sio wakaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo Biblia. Pita kwenye Biblia yako utakuta vitu vya ajabu. Unataka kuwa tajiri, una uwezo wa kubeba utajiri ukaenda mbinguni.
Na nachojua kwenye injili hii, Yesu Kristo injili yake ilipata soko kwa maskini, haikupata soko kwa matajiri hata siku moja. Yesu Kristo injili yake ilipata soko kwa maskini. Haimaanishi kwamba matajiri wasihubiriwe, hapana. Lakini matajiri aliwageukia. Wa kwanza akamwambia kauze vitu vyako wape maskini. Akafadhaika, akaamua kuachana na Yesu. Mfano wa pili akawaambia watu, ni ngumu sana tajiri kuona ufalme wa Mungu, kama ilivyo ngumu kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, kitu ambacho kiuhalisia hakiwezekani milele, hakiwezekani milele. Tajiri anafananishwa na ngamia, wakati ngamia hawezi kupenya kwenye tundu la sindano milele. Ni ngumu kuwa na vitu dunia hii ukaenda mbinguni. Ili uwe na vitu dunia hii uende mbinguni, shule yake ya kiroho ni kubwa mno. Maombi yake ya kufunga na kuomba na kuitafuta neema ya Mungu na hekima ya kutosha ili uvitumie vile vitu na uende mbinguni ni ngumu na ni kubwa mno. Hizi program za kwenda kupokea magari, nendeni kapokee magari yanayopeleka jehanamu. Nendeni mkapokee majumba yanayopeleka jehanamu. Kapokeeni kupata heshima kutaka kuwapeleka jehanamu. Hicho ndio nachojua, kwa sababu si rahisi ukawa na heshima ukakosa kiburi. Inahitaji unyenyekevu wa mazoezi ya muda mrefu wa miaka mingi ya kiroho utakao kufanya Mungu akuinue na usiwe na kiburi. Nenda kutafuta vyeo, katafuteni vyeo. Nenda kutafuta amani, katafuteni amani. Lakini amani tulionayo wale tunaomwamini Yesu ni katika Bwana, si katika vitu wala katika dunia. Yesu alisema mtakuwa na amani ndani yangu mimi, si ndani ya vitu. Wewe unayewahubiri watu wapate magari, wapate amani, hiyo injili unaohubiri sio injili ambayo Yesu Kristo alihubiri. Yeye aliwaambia watu wakitaka amani waende kwa Yesu, wajue namna kukaa na Yesu, waridhike kwa kuwa na Yesu, wafarijike kwa kuwa na Yesu. Wakijaribiwa furaha yao hiyo ni Yesu. Wakipita pagumu furaha yao hiyo ni Yesu. Wakikosa chochote kile cha mwilini furaha yao hiyo ni nani? Yesu. Ndio neno la Yesu na maneno ya Yesu kwa watu. Yesu huyo huyo ndiye aliongelea katika kitabu sura cha Mathayo 10:10, Mathayo 10. Tumalize na mstari huo. Mathayo 10. Biblia inasema mstari wa 34, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Sio mimi nasema, maandiko yanasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu, na adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Hii ndio injili ya Yesu. Kwa wezi na wanyang'anyi ambao sasa wanasikika kila mahali, wanaoambia amani amani, wakati wao wenyewe wanaangamia. Ole wako! Injili iliyohubiriwa na Yesu, amani Ni ndani yake. Katika dunia hii hatutapigana ili tuwe tuna amani ya dunia hii. Na amani ya dunia hii iko wazi. Waliokosa watoto, watoto ndio wanafanya wakose amani. Kwa hiyo wanatafuta watoto ili wapate amani. Sio injili ya Yesu. Walio wanaotembea kwa mguu kwa sababu wanachoka, wanakosa amani. Wanatafuta magari ndio wapate amani. Sio injili aliyohubiri Yesu. Wanaoishi kwa nyumba za kupanga wanatakiwa walipe kodi, na mabosi wao wanadai kodi kwa nguvu. Wamekosa amani, wana simanzi ndani na vilio, wanaenda kuomba nyumba ili wapate amani. Sio injili aliyohubiri Yesu. Injili aliyohubiri Yesu, amani ni kuwa na yeye, amani ni kuwa watakatifu, amani ni kuwa wakamilifu, amani ni kuiacha dhambi na kuacha ya dunia na kudumu katika wokovu. Mafanikio yetu ni ziada. Ndio Biblia inachosema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, kumlingana Mungu, vigezo vya mbingu, utakaso mbingu inayotaka ikuone unao, utakatifu inayotaka Mungu ikuone unao, uaminifu, uadilifu, kulicha neno la Bwana, kusimama nalo kwenye vita na kwenye amani, na usilipindishe. Hayo mengine ni ziada. Hiyo ndio injili iliyohubiriwa na Yesu Kristo. Hiyo injili nyingine uliyoipokea ya kukutaka wewe upime wokovu kwa kuwa na gari, kwamba ndio wokovu, wokovu kwa kuwa na watoto, kwa kuwa na cheo, kwa kuwa na heshima. Hiyo injili ni injili nyingine ambayo inawatengeneza maelfu ya watu waende jehanamu. Ushauri wangu juu ya tafsiri ya maisha, maisha yalianza na plan A, tukatenda dhambi. Sasa tuko kwenye plan B. Ndani ya plan hii na plan B hakuna cha kuongeza wala cha kupunguza. Tunachotarajia ni kimoja tu, kwenda kumwona Mungu, kwenda kukaa ndani ya mji mpya au nchi mpya na mbingu mpya. Hicho ndio tunachotafuta. Haya mengine ya dunia hii, fanya kazi kwa bidii, kuwa mwaminifu, kuwa mwadilifu, kamilika katika hili la kwanza. Hayo mengine Mungu atakuongezea kama ziada. Mungu atakusaidia pia hayo kwa ajili ya kazi yake. Na ukiwa na moyo huo wa kuifanya kazi yake na kutegemea kuikamilisha kazi yake na kuwa na njaa ya kuifanya kazi yake, Mungu atakuzidishia hivyo vitu vingine ili uikamilishe kazi yake. Watu wa Mungu, hakuna chochote tulichonacho ni cha kwetu. Hata miili tulionayo sio ya kwetu. Siku ukifa watakukusanya kwenye jeneza, watakukusanya kwenye sanda, wataenda kukufikia mahali. Historia yako itaishia hapo. Vilivyobakia duniani vitatumiwa na wapumbavu au na wajinga, hautakuwa na lolote katika yaliyobakia duniani. Wokovu ni swala la kukaa na Mungu so committed, so faithfully. Lazima tukae na Mungu kwa uaminifu, kwa gharama, kwa namna yote ile. Tusimtende Mungu dhambi, tuwe wakamilifu na waadilifu mpaka tutakapokamilika kuweza kuwa na vigezo ambavyo unaweza kusema mbele za Mungu usiwe na mawaa. Na hiyo ndiyo kiu ya watakatifu, na hiyo ndiyo bidii ya watakatifu, na hiyo ndiyo Injili. Mungu awabariki.